Ni Saint Kevoh anasema milele. That's what it is. Moja kati ya wasanii ambao wanakubali kabisa tu kwenye contemporary gospel inafanya poa. Decision yake ya kufanya ngoma na Shusho ile ilimupa kabisa heshima mtaani, akapenya kabisa mtaani pia kwa wazee tu. That's what it is kabisa. Huyu ni jamaa, huyu ni mtu ambao unamkubali. That's nice. Tuanze safari sasa, wewe kuingia kwenye studio kabisa kuanza kufanya mziki. Nini kabisa unakumbuka around that time kabisa uko na hiyo vision, uko na hiyo ability kweli kweli? Ilikuwa around what time yani, which year?
Nakumbuka mwanzo ilikuwa nyakati zile za high school, eh?
Okay.
Nakumbuka nilikuwa nimetoroka shule, alafu saa kwenda kutafuta mbinu, kisha nikamkuta producer, nikamwambia mi nahisi kwamba naweza na producer zile enzi kitambo, kabla sijatambua producer ambao nimefanya kazi nao siku hizi, alikuwa anaitwa Most Production nikikumbuka.
Okay. Producer nani? Nani producer ulipatana naye? Okay. Most Production.
Ya kipindi hiki sijui kama bado yupo.
Nice.
Ya,
Okay. Ukatoka shule ukapatana naye.
ndio alinikuza, alinipa maarifa kiasi, akaniambia mi nitakupa changamoto, ende utafute hela.
Okay. Okay.
Nikamwambia hela sina, mi nafanya bado niko shule, sifanyi kazi, una get.
Bado uko shule. Okay.
So ndo nikamwambia, akaniambia bado safari ya muziki nataka changamoto, kile ambacho nitafanya nitakutuma uende utafute hela kidogo, alafu kisha nitakuwa nimeona effort yako.
Okay. Urudi effort yako. So alikupa hiyo challenge yani, tafuta hela kidogo tuone kenye tunaweza fanya.
Ndio tu.
Ile confidence ama ile msukumo wa yenye inakutoa shule yani kabisa, mimi nataka kufanya mziki, mimi naenda yani, mimi nataka kuimba yani, mpaka unatoroka shule.
Kweli kabisa. Mi nataka kuimba yani.
Nini kabisa ilikuwa inakudrive na inspiration yako around that time musically ulikuwa unaipata kwa kina nani?
Kabisa. Nilikuwa shuleni, tumesoma pamoja na Smogwen by the way, kwa wale ambao hawajui, tumetoana tangu shuleni high school pale.
Okay.
Shuleni nilikuwa nyakati zile kwenye michano rapping kwenye pale.
Okay. Bado ulikuwa na rap gospel tu.
Hapana.
Ulikuwa na rap tu yani, ile kurap tu. Okay.
Yenye inakuja hata kama ni secular ikipitia huku sawa, zile enzi sikuwa najielewa, lakini nilikuwa najua kuna naenda mali.
Nice.
Ndio maanake pale darasani sasa nikapata changamoto kutoka kwa wanafunzi wenzangu, wanasema mbona we mkali hivi dogo, unaweza fanya hivi, unaweza badala ya kuimba nyimbo za wenyewe, kwa sababu nilikuwa naweza imba wimbo wa Saint Kevoh ama tuseme kama watu wengi, wasanii wengi ambao wengine siwezi kuwataja saizi.
Okay. Okay. Ulikuwa na kama makava cover, kama wanakuinspire unabeba line toka kwao, lakini pia ma classmate wako wakagundua unaweza kutengeneza kitu ambao ni original, ambao ni yako.
Ya, ndio kabisa. Original mimi kwangu.
Okay.
Wakaniambia sasa tumechoka kusikiza wengine, tunataka tukusikize wewe, tukupate wewe mwenyewe.
Okay. Okay, ukiwa shule
Ndio sasa.
inafanya na relate na story ya Timmy Tidat anafanya secular, lakini kipindi kwa shule alikuwa anasoma na Sosuun, you know, walikuwa class moja.
Ehe.
Sosuun alikuwa head girl, Timmy alikuwa prefect wa health yani, alikuwa prefect wa health.
Oh. TV.
Timmy alikuwa orifo, alikuwa health captain kwanza.
Aha.
Sasa Timmy kipindi kwa class hivi walikuwa na class prefect alikuwa anaitwa nani yule? Nimemsahau jina, lakini alikuwa mtu mtiaji kinoma. So Timmy after watu kutoka lunch kuja anapiga maloka, alafu anachana anaimba.
Ehe.
So ile inspiration ile class ambayo kulikuwa na wasanii wengi.
Ehe. Walikuwa wanasaidia sana.
So ile environment ya wasanii ilimfanya kabisa asikie kama ako comfortable. Ukiwa kwenye class wanakuinspire, wanakuambia unaweza kufanya yako pia.
Kabisa.
Away from Small Gwen ambao pia saizi anaimba, nani tena alikuwa pale mwenye unamuona saizi?
Jose Kaleson siwezi msahau, ambapo vile vile kuna Seneja B, baadhi ya watu ambao pia walinisaidia sana kwenye hiyo safari, na wengine wengi.
Jose Kaleson, okay. Seneza B. Okay. Wengi kabisa. Aina noma, ushapatana na producer, ushatoka unaenda kutafuta hela ndio urudi kabisa mpatane, ili kuchukua muda wa kiasi gani kabisa kupata mpungo wa kutosha ndio urudi kule jamaa?
Nilipotea kwanza.
Okay.
Nilipotea kwanza. I think iliweza kunichukua kama miezi kadhaa, isiyopungua miwili hivi.
Okay.
Alafu kisha nilikuwa nakutana naye, kuna nyakati nilikutana naye akaniambia, vipi nilikupa mtihani rahisi lakini hatujaonana tena.
Okay. Okay. Nice.
Ilinichukua miezi miwili nikapata, lakini zile ambazo nilipata ajabu ni kwamba ilikuwa shilingi 500.
Ilikuwa 500. Enzi hizo 500 shilingi a lot of money yo.
Nikampelekea. Hey, nani akupe sasa?
500 shilingi, yani kama unaweza buy ndinga kali tu, unahisi hivyo.
Ukiweka mfukoni kila wakati unaangalia, unacheki cheki, yani unaangalia bado zipo.
Huwezi lala yani. Ukampa, alikubali kufanya record.
Nilimpa, alishangaa, lakini aliniambia okay sawa, nimeona angalau bidii fulani, msukumo fulani, so kile ambacho tutafanya Nitakuweka kwenye mtihani bado.
Okay. Okay. Okay.
Tutatengeneza beat, utanipa chorus tutengeneze beat.
Okay. Okay.
Tukatengeneza beat, akaniambia kwa sasa utanipa chorus tufanye recording peke yake, tukisha rekodi alafu ende utafute tena 500 nyingine kama hiyo ulete tuweke verse 1 peke yake.
Okay. Tumalize sasa. Verse 1. 500 500 verse 2 500 pia.
Bana we.
Aha.
Ndio hivyo.
Mpaka kipindi ngoma inaisha ulipeana 500 ngapi?
Zilifika 4.
2000 hiyo.
Ikakuwa 2000, akaniambia sasa nataka unitafutie 1000, ukuje nikupe, sija kulipisha 3000, mimi huwa silipishi 3000, lakini nimeona tu bidii yako na msukumo na hakika umenivutia kwa kiasi.
Okay. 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 Okay.
Kwa hivyo nenda ukatafute hiyo nyingine alafu kisha utaleta. Lakini sasa nililemewa kuipata kwa sababu bado narudi shule, sipatikani.
Okay. Okay.
Mwenyewe aliniita tu, mwenyewe aliniita na akaniambia chukua wimbo, nahisi kwamba unaweza enda nje ukapata show ukaperform, ukapata hela.
Kupata hela ngumu, alikuita mkamaliza. Okay. Ukapata hela kidogo. Okay.
Hivyo
To move kabisa kwenye conversation, unajiweka kabisa kwenye mziki, unaingia kwenye group ya Kingdom Muzika.
muzika
Jamaa ambao pia nimepata request zao nyingi tu kwenye kipindi, wanafanya poa kweli kweli.
ndio kabisa.
Saizi unasimama peke yako. Nitakuja one more time kwenye aspect ya Kingdom Muzika, lakini saizi kuna aspect ambayo nataka tuangalie before tuende zaidi kwenye conversation. Wasanii wengi wameingia kwenye group alafu wakatoka kutafuta success wakiwa peke yao. Example wako nyingi kabisa kabisa all over the world. Diana Ross of course alitoka kwenye group yake kutafuta career yake kabisa akiwa peke yake na aliachieve a lot. Patti LaBelle of course pia alikuwa pale 1977 aliamua kugo solo. Charlie Winston pia of course tunamjua kabisa sifa zake. Gladys Knight, wengi kabisa kabisa mtaani au ni international, Kenya wako wengi pia.
Yeah.
Ile unapata freedom ya kutamba kiasi gani ukiwa peke yako?
Ukiwa peke yako, yale maamuzi ambayo unafanya inakuwa rahisi kwamba ni wewe peke yako.
Okay.
Ukipata hasara ama ukipata unajutia, ni wewe peke yako.
Okay. Ni wewe peke yako.
Unajipata uko katika nafasi ambayo ni wewe peke yako, alafu kisha uko na uwezo wa kufanya, uko na uhuru na
Okay. Okay. Unaweza ukatembea kwenye beat yani from 0 second mpaka mwisho.
ndio. Alafu ukitafuta mtu ambaye atakuwa anakuelekeza, unapata na kuelekeza, mnazungumza naye, mnaelewana kati ya wewe naye, anakusaidia kuliko mkiwa wengi, mwingine atapinga na wewe ulikuwa umekubali.
Okay. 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 Ukiwa kwenye group pengine, okay? Kuna siasa mingi, okay?
Ndio, kuna siasa tu.
Mkiwa watu watano pengine mnapewa ma 4 bars ama 5 bars na pengine wewe ni mtu ambao unaweza kusimama ukaenda through.
Ndio, yeah. Ulikuwa unataka, kuna mvutano
Okay. Kipindi Ice Cube na Dr. Dre of course walikuwa members wa NWA pande za Los Angeles, pia waka break up, waka break kwenye group of form career yao, Dre na Ice Cube wakasimama hivyo. Sasa Dre amefocus sana kwenye production, so naamini pia ukitoka kwenye group unaweza ukafocus na mambo fulani ambayo pengine haungepata time ya kuzifanya ukiwa kwenye group. Aslay tunamuona saizi anatoka kwenye Yamoto, sifa zake zimekuwa kubwa kabisa tangu atokee kwenye hiyo band yani.
kabisa.
So pia inakupa heshima, watu wanakuheshimu, wanakuelewa kama msanii, bila ile group bado upo upo.
Upo upo.
Lakini kuna kipindi pengine unaweza tamani una miss ile group yako Kingdom Music.
Kuna vitu vingi unamisi kwa sababu kuna umoja.
Okay.
Unajua kwamba penye kuna umoja sana sana, si usema kwamba kuna jambo linatendeka la maana, na vile vile Mungu huwa ako hapo sana, uwepo wake uko kwa wingi sana, kwa utele.
Nice. Mungu ako hapo yani kabisa. Okay. Okay.
Kwa hivyo kuna mambo mengi unakosa zaidi.
Okay. Okay. Kipindi unatoka kwenye ninino lakini bado una maintain, unabaki una focus, eh?
Unajua lazima sasa udhibitishe kwamba unataka kusimama kidete.
Unaweza.
Ndio hivyo.
Nice kabisa bana. Saint Kevoh yuko hapa of course, ana represent pande za Nax Vegas, jilegeze. Ngoma gani ya Kingdom Music ambayo tunafaa kupiga size before tuingie kwako kabisa personally?
Dunia ikujue.
Dunia ikujue.
Ndio.
Nice kabisa bana. 1:30 PM nikumbushe tena Facebook yako Saint Kevoh, Twitter.
Saint Kevoh kwenye Facebook, Instagram pale kama kawa, Saint Kevoh Mr.
Okay.
Chairman, Twitter Saint Kevoh.
Okay. Dunia ikujue kweli kweli ndo kama unataka kusikia leo ya Kingdom Muzika, sio mbaya. Ndo kama tunapiga hivyo, nikirudi naingia kwenye cover za Fiesta, alafu kama press 2543 pia inakuja in a few seconds. Saizi 0725644653 funguka, nitakuja kuangalia messages zako live kwenye Facebook saizi hero_radio, of course around around pia kwenye Anga Caleb. Kwa hiyo ukituona pale pale pia kwenye app ya station ambayo iko available kwenye Google Play Store ama App Store, shukisha hapo hapo kila kitu kabisa bana. We shukisha, alafu mimi nitakuja kuchungulia Kingdom Muzika ndo hapa.